Halmashauri ya Manispaa ya Songea kupitia Idara ya Elimu Msingi na Sekondari imepokea jumla ya vishikwambi 709 kutoka Serikali Kuu kwa shule za sekondari 25 na msingi 82 kwa lengo la kuboresha utendaji wa kazi wa kila siku na kuleta ufanisi ili kuinua na kupandisha taaluma.
Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, nina imani kabisa dhahiri ndio aliyotuweza kutukutanisha hapa leo, kwa sababu yeye ndiyo aliyesimamia zoezi la sensa ya watu na makazi. Yeye ndiye aliyefanya zoezi la kugawa vishikwambi kwa sensa na makazi, na hatimaye vishikwambi hivyo ndivyo vinavyotukutanisha hapa ili tuweze kuwagawia walimu wa shule za sekondari na shule za msingi. Kwa hiyo tumpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shida sana kwenye takwimu. Leo tumeweza kupata vishikwambi ili tuweze kutunza takwimu. Mimi ninaomba tutumie vizuri vishikwambi hivi, kwa sababu zitakuwa vinatunza takwimu muda na wakati wote. Mtu akikuuliza, unarudi kwenye kishikwambi chako unaangalia upungufu wa madawati, utaangalia upungufu wa majengo, utaangalia idadi ya wanafunzi, utaangalia ufaulu, kila kitu kitakuwa kinakaa kwenye takwimu. Kwa hiyo tena nawasisitiza tena na tena, tuvitumie vishikwambi hivi vizuri kutunza takwimu, kwani ukitoa takwimu sio sahihi ni kosa la jinai, unakuwa umedanganya. Kwa hiyo nina imani tukitumia vizuri vishikwambi hivi tutakuwa na takwimu zilizo sahihi. Muda na wakati wowote ukiulizwa, unaangalia kwenye kishikwambi unatoa takwimu zilizo sahihi. Vishikwambi oye! Vishikwambi oye!
Na changamoto ya vishikwambi, mkaja mkazigawagawa, mnaweza mkaweka reserve. Shule inapofungulia tayari tunakuwa na vishikwambi na tunataka wote wawe kwenye kidijitali, na kama havitatosha tukumbuke pia sasa, kwa sababu huo ni mpango rasmi wa shule zetu kuwa na vishikwambi, tukumbuke kuweka kwenye bajeti ili kila tunapokuwa na shule mpya, basi shule hiyo pia inakuwa na bajeti ya kununuliwa vishikwambi ili viweze kufanana. Asante sana.
William Kevin Mbunda, natokea shule ya msingi Sanangula iliyopo manispaa ya Songea, wilaya ya Songea. Vile vile ni kaimu mkuu wa shule katika shule ya Sanangula. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha kutupatia vishikwambi hivi, kwani vitatusaidia katika shughuli mbalimbali za ufundishaji ikiwemo katika kutunza taarifa mbalimbali za kishule, takwimu kwa ujumla.
Mimi naitwa Candidus Blastus Kowero, ni mkuu wa shule ya sekondari Zimanimoto. Tunashukuru sana Rais kwa kufanya hivyo. Hivi vishikwambi vitakuwa na faida nyingi shuleni, vitatusaidia kutunza takwimu mbalimbali, kwa mfano wahasibu, itasaidia kutunza takwimu za fedha. Mkuu wa shule ninavyotaka kukagua, naweza nikaomba tablet yao nikafungua nakawa na cheki mule.
Helen Kapinga, mwalimu mkuu shule ya msingi Huduma. Kwa kweli siku ya leo tunashukuru kwa vile tumepewa vishikwambi ambavyo vitatusaidia katika shughuli mbalimbali za shule ikiwemo kutunza taarifa mbalimbali. Kabla ya kupewa vishikwambi hivi tulikuwa na changamoto mbalimbali ikiwemo swala la takwimu, swala la mgawanyo wa madaraka, yaani majukumu mengi yalikuwa yanashindwa kutekelezeka kutokana na viongozi wengine, walimu wengine kukosa vishikwambi vya kutunzia taarifa. Kwa hiyo vishikwambi hivi vitaturahisishia hata kama mwalimu mkuu utakuwa haupo kituoni, mwalimu mkuu msaidizi anaweza akatoa taarifa, mwalimu wa takwimu, mwalimu wa taaluma anaweza kuwa na taarifa.
Kwa Mwalimu Julius Leonard Kambulaje, mkuu wa shule Mwenge Mshindo. Kwanza nitoe shukrani za pekee zaidi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa kutupa hivi vishikwambi ambavyo vitasaidia katika kufanya shughuli zetu za kazi, kutunza takwimu. Lakini pia licha ya kwamba hivi vishikwambi vimetumika katika sensa ya kitaifa ya mwaka 2021, naamini bado vitaendelea kuwa ni rasilimali katika shule zetu, kwa sababu walimu kwa ujumla tutakuwa tunafanya kazi zetu kwa urahisi kwa ajili ya kuchakata taarifa mbalimbali na kutunza kumbukumbu za shule.